Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, watu wazidi kutilika na vigongo kabambe zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la My Prince katika episodi safi kabisa, ikiwa ni episodi ya tatu. Lakini pia kumbuka inatokea kitengo GC Production, jumba la burudani pale, na iko chini ya saundi ya Faru DJ. Hii hapa kutoka kitengo Lines pale kwa 0686414059. Songa na sisi tu ili uweze kuenjoy burudani bomba sana kabambe zaidi. Nini hatima ya binti sasa na nini hatima ya mkali baada ya kuweza kushambuliwa na watu ambao wanaamini kwa sasa ameweza kupoteza maisha, sasa ni kizaazaa zaidi katika jumba la kifalme. Hii hapa inatokea kitengo pale, na tuendelea kupata burudani bomba zaidi hapa kama kawaida, kama kawaida, sio? Hebu tuanzie hapa katika episodi safi hii ambapo ndipo tunapokwenda kuanzia mzigo. Wow. Okay, tunaanza katika episodi safi kabisa ikiwa ni episodi ya tatu. Sasa mzee, kuna kitu aliweza kushuhudia porini, lakini katika wale wanajeshi kuna mmoja alisalia. Moja kwa moja analeta taarifa pale, si anasema tuliweza kushambulia na hata hivyo siwezi kujua wapi Prince alipo. Mzee anasema lazima nimtafute kijana wangu. Anasema mfalme, kwa wakati huu unatakiwa utulie tu, usije ukasambaza hizi taarifa, kwani unaweza ukatengeneza wakati mzito sana kwa upande wetu. Hivyo ili sote tulishughulikia upande wa pili sasa kwa kipindi. Mama huko anazidi kupiga mayanga, anasema asije akarejea. Sasa bibi alikuwa anahitaji kupeleka dawa kwa meya wa mji, kwa sababu mtu yule alikuja akidai kwamba kuna dawa anazihitaji, lakini huyu bwana kumbuka, anamhitaji sana binti kwa wakati huo. Anasema nitakulipa zaidi ya nyange 20,000 endapo utakubali kuwa concubine wangu. Binti anasema kwa wakati huu siwezi kufanya kitu kama hicho, tayari yupo mtu ambaye namsubiri. Basi mtu huyo alimwomba binti aweze kupeleka dawa katika hilo ghala la kuhifadhiwa, lakini ghafla binti anafungiwa. Binti anajaribu kuzuia, anasema na asijaribu kutoka huyo, akae hapo mpaka asubuhi. Basi kweli binti alikaa mpaka asubuhi, anamwambia mbadilisha mawazo yako. Binti anasema haitatokea hiyo. Sasa upande wa pili kwa mzee, ikiwa anamhudumia mtu yule ambaye amemwokota katika eneo la pori, alihisi mtu kama anarejea katika uhai wake. Anasema sasa ameweza kurejea, hawezi hata kuongea, pata basi hata tonge la wali. Mtu huyo alikataa chakula kile. Sasa kuna mtu analeta taarifa kwa, anasema binti yako yuko kwenye matatizo, Hongshim yuko kwenye hali mbaya zaidi. Lakini mzee akumbuka kitu kimoja, kuna mtu yupo ndani, hatujui nini ambacho alikifanya. Lakini sasa upande wa pili kwa binti anakula bakola za kutosha tu kutokana na kile ambacho ameweza kukataa ofa. Lakini pia imeambatana na skendo ya kwamba amekataa kuweza kuolewa, hivyo lazima apatiwe adhabu. Sasa binti akiwa anapatiwa adhabu, kuna mtu anasema acha, alikuwa ni mzee mzima. Hasa bwanake ameweza kurejea, mtu ambaye takiwa aweze kumwoa amesharejea. Mwamba anamuita One Duke, yani jina amemtengenezea wao. Basi mtu huyu inasemekana alikuwa katika jeshi na sasa ameweza kurejea kwa ajili ya kuja kumuoa binti. Anasema kweli wewe jina lako ni One Duke? Mwamba akasema eh. Anasema lakini pia kutokana na kile ambacho kinaendelea, basi binti aliona tu ni vyema aweze kubali ndoa. Basi binti aliweza kuchukuliwa na kwa sasa mpata kwa afadhali kwa kile ambacho kimeonekana ni kama msaada wa kwamba mtu ambaye atakiwa amuoe ameweza kurejea. Anasema lakini kwa nini kuniambia? Anasema ni mtu ambaye ametoa msaada sana, lakini hatujui kwa Mr. Park kama imeishia hapa. Anasema mwangalie mtu huyo, mtu ambaye atakuwa sahihi kwa upande wake. Sasa sio mzuri kiasi hicho.
하나님께
Basi watu wanamshobokea mkali, lakini ni kwamba mkali kwa sasa hashoboki na mtu. Basi aliweza kudondoka kidogo tena hapa. Mama baada ya kupata taarifa kwamba mtoto wake wa kambo ameweza kupata majanga, anasema basi ni wakati wa kumleta yule mdogo wake Prince aweze kushika kila kitu. Anasema usiwe na haraka kiasi hicho, lakini pia unatakiwa utulize akili yako, usije ukawa suspected kwamba ndio umesababisha jambo. Basi moja kwa moja alikuwa anahitaji kwenda kuonana na mume wake. Alifika huko, lakini watu wote waligundua kwamba huyu alichokileta ni kejeli tu.
없을 것이면
Anasema lakini mimi naamini mume wangu bado anaishi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya binti. Sasa upande wa pili kwa mtaalamu lugha gongana. Kumbuka huyu Ni Prince bila shida ameshapoteza kumbukumbu kutokana na kile ambacho kilitokea kujigonga katika jiwe. Anasema sasa wewe nikupatia jina, anasema utanipatia msaada. Unatakiwa uweze kuoga, kujiweka sawa kwa ajili ya swala la harusi, usije ukafanya nikajutia kile ambacho nilikifanya kwa wakati ule. Basi asema ndakuonesha mfano namna ambavyo unatakiwa ufanye.
시원하다.
Mamba anaoga ile kucheki pembeni, anakuta Wondek hayupo. Huku upande wa pili binti akiwa anapatiwa matibabu kidogo.
장또 오른데
Anasema anafikiria maumivu yaniuma sana, lakini ghafla mzee anarejea. Anasema Wondek ameweza kupotea, yaani ameondoka tena. Anasema sasa ndoa ilikuwa imebakia yako tu, ofisi zimeisha andaa ndoa kwa ajili yako, hivyo lazima tuhakikishe tunatafuta nafasi ya kuweza kumtafuta mkali.
슬픔에 젖은
Kuja upande wa pili kwa waziri, mtoto wake anamwambia kwa kile ambacho amefanya nafikiria kilikuwa sio kitu sahihi sana. Anaambia tulia tu, uendelee kusubiri katika palace, usubiri vitu vizuri vinakuja hapo.
저는
Lakini pia kuna huyu chali anasema kama kuna shida unaweza kwenda kusafisha njia. Anasema kwani unahitaji kuondoka? Na maana hujajua una kitu muhimu sana. Sijui kwa nini binti amwambia kauli mtule. Kumbuka binti ana ujauzito. Sijui ni nani mpaka sasa.
없어가지고 비가 왔는데
Lakini sasa mtaalamu baada ya kuzunguka aliona kuna vibaraka wanaandaa maji safi sana. Basi akaona ni vema aoge na abadilishe kodi. Yaani ajui hivi vitu vimeandaliwa kwa ajili ya nani. Yeye anachojua kufanya ambacho anakiona sahihi. Baada ya kuchenji kodi sasa aliona kuna diko linaingia katika nyumba fulani. Aliingia na kushenyenta msosi wote. Msosi ulikuwa ni wa mea. Mamba anashangaa mtu ametokea wapi? Yaani amechambua msosi wote. Ambe, hebu simama hapo. Anasema huyu ndio yule ambaye anataka amue bibie. Basi mtu akasema na biashara na mtu huyu. Anasema ina maana uko tayari kuoa, lakini ghafla binti aliweza kuingia. Akasema mtu huyu ana shida ya kumbukumbu, hivyo kuna mambo hajakaa sawa kwa upande wake. Sasa binti akamwambia, najua huwezi kukumbuka chochote, umesahau hata kile ambacho kilifanyika ndani ya misitu ya maji. Basi ikawa imefanya mwamba aweze kutengeneza nafasi ya uaminifu kwa huyu mtu na binti aweze kutoka kiusalama zaidi. Sasa upande wa pili wa The King anasema kwani hali kutoka katika kitengo cha matibabu nini ambacho kinaendelea? Anasema kwa sasa anahitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kumwokoa kijana wangu. Sasa The King anahitaji kuingia katika hiyo milima, lakini ghafla njiani anakutana na waziri, anamzuia, anaambia utakiwa uwe Paris tu, lakini sio kwa huko ambako unaenda, kwa sababu hauwezi ukajua mashambulizi yatakuwa yanatokea upande gani. Kuna kitu ambacho natakiwa nimalize, weka simamie taifa, mimi nitamtafuta Crown Prince. Hiyo hapo ni katika episodi safi ya tatu. Sasa tukutane katika episodi ya nne tu ili kujua nini ambacho kitajiri katika burudani bomba zaidi hapa chuma. Kumbuka inatokea kitengo ZC Production kwa 0686414059 unaweza kuungana na sisi alafu mambo yakawa sawa zaidi. Lese chao kamsamida. Wow.
되옵니다. 번지는 때이옵니다. 어찌하는 것이 좌성이요. 나타나 지금처럼 공격.